Mimi kwa majina naitwa Karanja wa Mariamu, MCA wa Naivasha East, na pia mimi ni Secretary General wa MCAs wote Kenya. Sisi tumekuja hapa leo MCAs, umeona vile tumekuja kwa sababu Mutai na MCA wa Sirikwa wote ni ndugu. Ukumbuke ya kwamba Mutai alikuwa katika bunge ya pili, nilikuwa majority yake. Kwa hivyo wakati amepatikana na jaga, lazima tuje tufanye nini? Tumzae na tujue ni kwa nini Mutai anashikwa. MCA wetu alitandikwa, amepigwa, alipigwa. Kwa hivyo mimi kama Secretary General nakuja kuuliza yule mtu anapigwa, mbona ni yeye anawekwa ndani? Unaona? Na tunasema hivi sisi kwa sababu tuko hapa, hii haina kabila, hii haina nini. Haki ni nini? Ni haki, na tunataka haki itendeke kwa kila mtu. Hata kama wewe ulikuwa mchimba makaa, mchoma makaa, kama ulikuwa mtoto ya single mother kama mimi, lazima haki itendeke kwa kila mtu. Hii Kenya isichukuliwe ati kwa sababu watu wengine ni matajiri, ati wadhulumu wale ambao wanaona kama ni maskini. Hii Kenya ni yetu sisi wote, na ndiposa tunasema ya kwamba Mutai yeye anatakikana kuwa anahudumia watu. Hawa watu wote hawana vichwa baya kuja hapa. Wao wamekuja hapa kwa najua, kwa sababu wanajua mheshimiwa wao ni nini. Na hii mambo mnasikia inaitwa sijui empowerment, empowerment. Una empower watu, watu una empower. Unasema una empower watu, watoto wamefukuzwa shule. Unasema una empower watu, wakati huo hawana chakula. Sisi tunataka maendeleo. Mutai yeye anajenga barabara. Mutai yeye analipa basari. Unaona? Muna empower gani imezidi hiyo? Mnataka watu wanataka empower gani gani? Kwa hivyo tunasema ya kwamba kila kiongozi hata kama umechaguliwa na siafu upewe haki. Unaona? Na kuna kichwa ni kichwa. Hata ukiona kichwa cha siafu ni kichwa. Ukiona kichwa cha mbuzi ni kichwa. Ukiona kichwa cha simba ni kichwa. Na wote ukichaguliwa wewe unakuwa kichwa. Kama ni kichwa cha siafu, hata punda apee hicho kichwa heshima, kwa sababu hata hao ni kichwa. Kwa hivyo tunasema ya kwamba na mwetu tumeshukuru. Sisi tumekuja kusema ya kwamba Mutai aachiliwe. Mutai afanye nini? Na Nakuru hii, Nakuru yetu hatutaki matuarisi. Sisi tumesema tunajiweza. Nakuru tunajua, na sisi hatutapangwa na mtu, sisi tutajipanga. Kwa hivyo Mutai na MCA wetu waachiliwe. Asante.